Karibu viwanjani. Mzunguko wa tatu wa mashindano ya kombe la shirikisho la Azam Sports itaendelea tena kesho na kesho kutwa katika viwanja tofauti hapa nchini. Ikumbukwe kwamba bingwa wa michuano hii anapata fursa ya kuwakilisha nchi katika michuano ya kimataifa barani Afrika, yaani michuano ya shirikisho. Kesho nyasi za viwanja 8 zitawaka moto. EF itaikaribisha Yanga katika mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Sokoine mjini Mbeya saa 10 kamili jioni. Shupavu FC itakipiga na Azam FC mapema saa 8 kamili mchana, na Kariakoo Lindi itapepetana na Mbao FC saa 8 kamili mchana. Michezo yote mitatu ikipatikana katika mbashara kupitia Azam TV na utaweza kuishuhudia. JKT Tanzania Sports Club itakuwa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo kucheza na Polisi Da. Mwadui FC ya Shinyanga itakaribisha Dodoma FC kwenye uwanja wao wa Mwadui huko Complex, huku Polisi Tanzania ikipambana na Friends Rangers katika mfululizo wa michuano hiyo ya Azam. Michezo mingine, Ndanda FC Mtwara itakuwa iko Mtwara, itacheza dimbani katika dimba lake la Nangwanda Sijaona kuwakaribisha Biashara United, wakati Kagera Sugar itaialika Buserere FC kutoka Geita. Tuanze katika timu ya Yanga ambapo Yanga wanatakiwa kusafiri kwenda mkoani Mbeya kucheza na EF ya mkoani humo, ambapo Yanga imeshtukizwa kuona ratiba inasema wanatakiwa kucheza siku ya Jumanne badala ya Jumatano kama walivyofikiri.
Bahati mbaya sana hii mechi tulifikiria inachezwa Jumatano kutokana na uzito wa mechi ya juzi, labda kupata hata watu recovery kidogo, lakini na kwamba ni mechi imepangwa kuwa kesho, kwa hiyo tutafanya juu chini ili tuweze kuwa hiyo mechi. Na vijana nadhani wote wako vizuri na tutaenda kupambana. Tunaheshimu timu ya Ihefu, kwa hiyo ni timu ambayo imeitoa Mbeya City, kwa hiyo ni timu tunaamini kwamba ni nzuri, kwa hiyo tutakutana upinzani mkali, lakini sisi kama ni Yanga tutajitahidi tufanye vizuri.
Katika hatua nyingine, Mkwasa amezungumzia kikosi cha Yanga na kusema kuwa katika mchezo huo Ibrahim Ajib atakuwepo miongoni mwa wachezaji wanaoondoka asubuhi ya kesho, huku Mkwasa akikiri ni michuano migumu na yenye ushindani mkubwa hapa nchini.
Taarifa nilizopata ni kwamba vijana karibu wote wako vizuri kasoro mchezaji Ibrahim Ajibu ambayo hatakuwepo kwenye msafara huo hapo kesho asubuhi.
Huyo basi ni Charles Boniface Mkwasa. Na wapinzani wa Yanga Ihefu FC inayoshiriki ligi daraja la pili kutoka wilaya ya Mbarali mkoani Mbeya imejinasibu kuendeleza kichapo dhidi ya Wanajangwani baada ya kuwafungisha virago jirani zao Mbeya City kwenye mchezo wa mzunguko wa pili. Mkurugenzi wa benchi la ufundi katika timu hiyo Amos Chiwaya amewatahadharisha Yanga kuwa kamwe wasidharau Ihefu kwa kudhani kuwa ni timu ndogo, bali wajiandae kupambana vilivyo, vinginevyo watafungwa.
Sisi kama EF tumejiandaa vizuri na hatuna shaka na mechi ya kesho. Tunatarajia kuwa na matokeo mazuri tu. Vijana wetu wametrain vizuri na wana hari, na of course kama mnavyojua timu yetu sio timu ndogo, ni timu kubwa tu, labda iko kwenye daraja dogo, lakini ni timu ambayo ina uwezo mkubwa tu, na tunataka tuonyeshe maajabu kesho tutakapokutana na Yanga. Kwa hiyo niombe sana wapenzi wa mpira hususan wanaotoka wilaya Mbarali waje kesho kuishangilia kwa nguvu sana timu yao, na wananchi wote wa Mbeya nawakaribisha sana. Kesho tunataka kumfunga Yanga ili tuingie hatua ya pili.
Wao. Timu ya Azam FC imewasili mkoani Morogoro jioni hii ya leo kufikia katika viunga vya Morogoro na kwenda moja kwa moja kufanya mazoezi ya mwisho ya kujiandaa na mchezo wa kombe la shirikisho la Azam Sports, mchezo utakaopigwa kwenye dimba la Jamhuri mkoani humo dhidi ya Shupavu FC siku ya kesho. Taarifa zaidi na Robert Mayunga.
Kocha msaidizi wa Azam FC Idi Cheche amebainisha utayari wa kikosi chake kwa ajili ya mchezo huo muhimu kwa timu yake, kwani ni moja ya tiketi ya kuiwakilisha nchi katika michuano mikubwa barani Afrika.
Kwanza tunashukuru Mungu tumefika salama alasiri hii mjini Morogoro. Pili, kikosi chetu kiko vizuri. Tatu, mashindano haya yanatoa bingwa ambaye anawakilisha nchi. Kwa hiyo sio mashindano ya kuwadharau unapocheza na timu yote, kwa sababu hizi ni mechi za knockout. Unapomdharau mtu anaweza akafunga goli moja akapaki basi mchezo ukaisha. Kwa hiyo sisi hatuweki dharau kutokana na uhalisia wa mashindano haya kwamba unaleta bingwa ambaye anawakilisha nchi. Tumewapa umuhimu mkubwa sana.
Kwanza tunamshukuru Mungu tumefika salama hapa Morogoro. Hatuna muda mrefu tumefika, lakini ndo kama hivi tumekuja kufanya mazoezi ya mwisho kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kesho. Kwanza si kila mechi tunaichukulia serious, wapinzani tuwe tunawafahamu au hatuwafahamu.
Cha msingi sisi tunachoangalia ni kupata matokeo ili kuweza kuendelea na hatua nyingine inayokuja.
Kikubwa ni kwamba tumesafiri leo na tumefika salama hapa Morogoro. Kama unavyotuona sasa hivi ni kwamba wachezaji wako uwanjani, tunafanya mazoezi yetu ya mwisho kabisa katika uwanja huu. Awali tu tuje jana, lakini kutokana na sababu ambazo zimeshindwa kuzuilika, jana tumeshindwa kuja. Kwa hiyo tumetumia nafasi ya leo kuweza kuja na wachezaji wanapasha kwa dakika za mwisho, na huu ndio uwanja wa Jamhuri ambao tutautumia katika mchezo wa kesho. Niseme tu kwamba ni mchezo mgumu. Kwanza timu ambayo tunacheza nayo ni kwamba hatujawahi kukutana nayo, na kama unafahamu kwamba mchezo wa mpira ni vita. Kila anaingia uwanjani maana yake anakuja kupambana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anacheza na anatafuta pointi ili azidi kwenda mbele katika mashindano haya ya kombe la FA. Na niseme tu mashindano ya Azam kombe la FA ni mashindano makubwa ambayo yanatoa nafasi kwa timu kuweza kushiriki michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tumekuja tukiwa kamili, hatuna mzaa na wala hatu underrate timu ambayo tunacheza nayo.
Aidha, baadhi ya mashabiki wamezungumzia mashindano hayo na furaha ya kukiona kikosi cha Azam FC, kwani walizoea kuitazama kwenye luninga tu, lakini mashindano ya FA yanaisababisha kuziona timu kubwa hapa nchini kwa urahisi.
Hii michuano ya FA kwa kweli ni mizuri, na nashukuru kwamba ndugu zetu Azam mmeanzisha mashindano haya na sisi tunajisikia raha. Na pili, katika michuano ya FA tunaona kwamba na hizi timu ndogo zinaweza kupata viwango, zinashiriki na zinaweza kupambana na timu kubwa.
Nafurahi sana leo kuwaona Azam wapo hapa. Kiukweli sijai kuwaona live. Na mashindano haya nayapenda sana, maana mechi mbalimbali tunazishuhudia zikishindana, mashindano mbalimbali, tunapata furaha za kimichezo. Hata mimi mwenyewe napenda michezo. Hata mimi mwenyewe natarajia kuwa mchezaji. Kama hivi Azam FC wapo leo hapa tunawashuhudia vizuri sana, kiukweli nimefurahi.
Ni taarifa yake Robert Mayungu iliyosomwa hapa studio na Sheila Mkumba kutoka Morogoro. Mchezo mwingine wa michuano hii ni kati ya JKT Tanzania ambayo inacheza na wenzao Polisi Dar es Salaam, ambapo makocha wa timu zote mbili wamezungumzia mchezo huo.
Vijana wote pamoja benchi la ufundi na uongozi mzima kiafya na kiakili, tunaamini kabisa kwamba tuko tayari kwa mchezo huo, lakini tumejiandaa vizuri. Tulikuwa na mawazo ya ligi daraja la kwanza na nafikiri kwa sasa hivi pressure ile imepungua na akili yetu yote ipo kwenye FA Cup kwa sasa. Tumejipanga kufanya vizuri mchezo huo, pamoja na kwamba tunaamini kwamba tunakutana na mpinzani mgumu.
Tumejiandaa vizuri kwa sababu itakuwa ni mechi ya raundi ya pili baada ya kuwa tumecheza na Mgambo. Kwa hiyo tutakuwa ni wageni kwenye timu ya JKT. Kwa hiyo hali yetu katika kimchezo tuko vizuri, japo ratiba tu ndio tunasema inabana kulingana na ligi daraja la kwanza halafu na FA. Ukizingatia kama nilivyokuambia jana ndo tumetoka Tanga. Kwa hiyo kama ni maandalizi kujiandaa tena ilikuwa ni leo. Kwa hiyo maandalizi ni yale yale tuliyoyacheza mechi na Coast, ndio haya tutakayojiandaa kwenda nayo kwenye mechi ya JKT Tanzania.
Kanda ya Ziwa kwenye michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara, timu ya Ndanda FC imewahakikishia wapenzi na mashabiki wake kuwa haitafanya tena makosa ya kupoteza ama kutoa sare katika uwanja wake wa nyumbani kuelekea mchezo wa Azam Sports Federation Cup dhidi ya Biashara FC ya Mara utakaopigwa katika dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara. Mohamed Mwaya anakuja na maelezo zaidi.
Idrisa Bandari ni msemaji wa klabu hiyo, anasema timu tayari imesharejea kutoka kanda ya Ziwa na huku akiwa na matumaini ya kikosi hicho, ambapo ni wachezaji wawili tu ambao watakaokosa mchezo huo kutokana na matatizo ya kifamilia, na huku maandalizi yakiwa yanaendelea vizuri dhidi ya mchezo wake wa kesho.
Jezi ya Ndanda sasa hivi ni nzito sana. Unapoivaa jezi ya Ndanda, maana yake umevaa moja kati ya jezi nzito zaidi, kwa maana kwamba unatakiwa upigane kuhakikisha kwamba unaipatia matokeo club. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho vijana wetu tunakitambua, na tumekuwa na kikosi kipana sana, hatuna wasiwasi. Tutacheza mchezo vizuri kesho, na imani yetu kubwa ya kushinda kusogea kwenye hatua inayofuata inatutia sisi imani hiyo kubwa. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Ndanda, wapenzi wa klabu ya Ndanda, watuombee dua tuweze kucheza vizuri kesho ili target ya kusogea kwenye hatua inayofuata iwe nzuri.
Je, Bandari anazungumziaje wapinzani wao licha ya kuwa wakongwe katika ligi kuu?
Kwa sisi tunapozungumzia sasa hivi mchezo wa FA dhidi ya Biashara, kwetu ni mchezo mgumu. Biashara ni timu ambayo tumejaribu kuifuatilia kidogo kwenye ligi daraja la kwanza, inafanya vizuri. Maana yake ni kwamba wao wanakuja kesho pia wakiamini wanakuja kupata matokeo, na sisi tunacheza mchezo wa kesho tukiwa kwenye ardhi ya nyumbani, tuna imani kubwa ya kupata matokeo. Ubora wa kikosi chetu ulivyo Namna ambavyo benchi letu la ufundi limejipanga vizuri kuelekea kwenye mchezo wa kesho ndio kitu ambacho kinatuaminisha kwa kiasi kikubwa tutapata matokeo.
Washabiki wa timu ya Ndanda wanaonyesha kufurahishwa na timu yao hasa msimu huu. Hapa wanakuja na mikakati yao.
Masike kuipa sapoti timu yetu kama tunavyoipa sapoti miaka yote. Wale wasafiri tusafiri kama tunavyosafiri, na wale ambao watabaki nyumbani waendelee kuisapoti kama kawaida yetu.
Staili mpya ya ushangiliaji, staili mpya ya uhamasishaji, ili mradi wachezaji wetu wapate morali waweze kutoka na pointi tatu uwanjani.
Hii tupo vizuri zaidi, tupo vizuri nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja.
Ndanda FC inacheza na Biashara FC ya mkoani Mara baada ya kuwachapa walima mpunga wa wilaya ya Kyela Boma FC kwenye mzunguko uliopita. Mohamed Mwaya, Azam Sports, Mtwara.
Taarifa ya Mohamed Mwaya. Tunaenda mapumziko, tutarejea, lakini ikiwa ni bado tutakuwa huko kwa kusini ambapo kuna mchezo huko wa FA hiyo kesho. Kwa sasa tupate matangazo. Bado tupo kusini mwa Tanzania ambapo Kariakoo ya Lindi itakuwa nyumbani kwenye viwanja vya Ilulu kuwakaribisha Mbao FC kutoka Lindi. Hashimu Ibwe yupo tayari huko Lindi.
Maandalizi ya mwisho ya michuano ya kombe la shirikisho la Azam Sports ambayo itapigwa hapa katika uwanja huu wa Ilulu, mwenyeji akiwa ni Kariakoo Lindi, wakati ambako anamkaribisha Mbao FC kutoka kule jijini Mwanza. Kitu gani hasa ambacho mashabiki wa Kariakoo Lindi wamekiona mara baada ya Mbao FC kuwaona wakifanya mazoezi katika uwanja huu, na wana kipi cha kuzungumza kuelekea katika mchezo huo?
Mbao ni timu kubwa na tunaheshimu sana katika nchi hii, lakini isitoshe sisi timu yetu Kariakoo tumejipanga kwa ajili ya kuipa support. Tunahakikisha kwamba timu ya Mbao kesho atakuwa goli 3 katika uwanja huu wa Ilulu, kwa sababu uwanja ambao una historia kubwa. Kwanza tunaheshimu Mbao na tumewakaribisha, na Mbao wapo mjini wameogelea sana huko pwani huko. Lakini kesho hapa tunawamaliza kwa goli 3 mapema kwenye FA.
Kwa mechi ya kesho kwa kweli mimi naisubiri sana yani. Na uhakika Kariakoo itafanya maajabu. Yaani Mbao lazima tuwapasue. Sawa, tunajua Mbao ni timu kubwa sana na tofauti na Kariakoo, lakini sisi tumejipanga sana. Tunawasubia tu tukafungwa nyumbani hata siku moja.
Kesho nahakikisha Kariakoo inampiga mtu kaa goli 5. Yaani Kariakoo historia hii uwanja wameweka historia nyingi sana, na hakika kesho watapata ushindi.
Tambo ni sehemu ya mchezo, lakini je, ni Kariakoo Lindi ama ni Mbao FC ambaye anakwenda katika hatua inayofuata? Dakika 90 zitazungumza katika uwanja huu wa Ilulu. Moja kwa moja kutoka Lindi, mimi ni Hashim Ibwe wa Azam Sports.
Sasa na Hashimu na Ntu huko Lindi. Nayo Polisi Tanzania imejipanga vilivyo kwa karibili Friends Rangers ya Dar es Salaam katika mchezo utakaopigwa kwenye uwanja wa Ushirika mjini Moshi ili kujihakikishia nafasi ya kuendelea na hatua inayofuata, ikiwezekana kujipatia tiketi ya kushiriki mashindano ya kombe la shirikisho Afrika kwa tiketi ya FA. John Tamba, kocha wa Polisi Tanzania, anazungumza.
Dar es Salaam tulisafiri na baada ya kumaliza mechi yetu dhidi ya KMC Dar es Salaam tulisafiri na kufika hapa Moshi salama salimini. Tumeendelea na maandalizi mazuri, tumejiwinda vizuri, wachezaji wako salama salimini kwa ajili ya mchezo wa kesho wa michuano ya FA. Tunawaheshimu Friends kama timu nzuri, wapambanaji, wana mwalimu mzuri, mwalimu Haldi na kiongozi wao mpambanaji Heli Mzozo, lakini tunasema tunazitaka kwa hali na mali pointi 3 za kesho ili tuweze qualify kwa ajili ya kuingia kwenye 16 bora, tuweze kupata nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa msimu ujao.
Na basi hiyo ikiwa ni kutoka pale Moshi Ushirika, ambapo wanajaribu kutafuta namna ya kuweza kupata ushiriki wa michezo tofauti tofauti. Na nikujuze tu kwamba kesho katika michuano hii ya FA Azam Sports Federation tutakuja moja kwa moja kuanzia saa 7 mchana katika channel yako ya 106 Azam Sports 2, ambapo tutaweza kushuhudia michezo hiyo mingi hasa katika channel hiyo. Klabu ya Arsenal imekubali kumsajili mshambuliaji wa kimataifa wa Gabon anayechezea klabu ya Borussia Dortmund Pierre-Emerick Aubameyang kwa ada ya pound milioni 55.4 ikiwa zimebaki siku mbili tu kabla ya dirisha la usajili kufungwa. Aubameyang ndani ya wiki iliyopita alikuwa gumzo kwa kutajwa kusajiliwa na klabu ya Arsenal, na pia kiwango hicho cha fedha kinatajwa kumfanya Aubameyang kuwa mchezaji ghali katika klabu hiyo. Kabla kulikuwa na mvutano kati ya klabu ya Arsenal na Dortmund kuhusiana na ada ya kumsajili ambayo Arsenal waliweka mezani pound milioni 50, ikakataliwa na Dortmund, na sasa Wenger amekubali kiasi cha pound milioni 60 kumchukua mshambuliaji huyo. Kutokana na makubaliano hayo, sasa Arsenal inamsajili Aubameyang kwa kipindi cha miaka 3.5 na kwa wiki atakuwa analipwa pound 180,000 katika mshahara wake. Dhahiri usajili wa Aubameyang ni katika kuongeza makali ya safu ya ushambuliaji. Kutokana na hilo basi huenda Giroud akaondoka, na ijapokuwa Dortmund ilikuwa ikimuhitaji, lakini familia yake imemtaka Giroud aendelee kubaki England na huenda akaenda Chelsea ambayo imeweka dau la pound milioni 35 kumchukua Giroud katika mchezo huo. Tuone katika taarifa nyingine ambapo kocha wa Manchester City Pep Guardiola amewataka waamuzi kuwalinda wachezaji wanapokuwa uwanjani baada ya mchezaji wake Leroy Sane kuumia vibaya kwenye mchezo wa kombe la FA dhidi ya Cardiff City. Taarifa zaidi na Ahmed Abdalla.
Katika mchezo huo Man City ilipata ushindi mwepesi wa magoli 2-0 na kufanikiwa kuingia kwenye hatua ya raundi ya 5 ya FA kwa magoli safi ya Kevin De Bruyne na Raheem Sterling. Guardiola amesema kuwa soka ni sanaa na wachezaji ni wasanii. Jambo pekee linaloweza kufanyika ni kuwalinda. Kauli ambayo haikuwa wazi, raia huyo wa Hispania anataka wachezaji walindwe vipi wanapokuwa uwanjani. Baada ya kupata jeraha hilo lililosababishwa na beki wa pembeni Joe Bennett, kuna uwezekano Sane akakaa nje ya uwanja kwa kipindi cha wiki 3 mpaka mwezi mmoja, akikosa michezo ya EPL dhidi ya West Bromwich na Leicester City pamoja na ule wa hatua ya 16 bora ya ligi ya mabingwa Ulaya dhidi ya FC Basel utakaopigwa Februari 13. Baada ya rafu hiyo mbaya, Bennett alichukua nafasi ya kuomba radhi kwenye mtandao wake wa kijamii kwa kusema hakufanya makusudi, alikuwa akijaribu kuzuia shambulio la kushtukiza na ndipo alipojikuta akimchezea vibaya Sane. Kwa kuitazama mara ya kwanza, changamoto aliyoifanya Bennett ilionekana ni ya kawaida, lakini kwenye marudio ya picha ndipo ikaonekana ilikuwa ni rafu mbaya mno. Pengine kubwa linalomfanya Pep Guardiola kutoridhishwa ni maamuzi ya adhabu ndogo ya kadi ya njano iliyotolewa na mwamuzi. Wakati mchambuzi wa soka wa BBC Radio 5 Live na mchezaji wa zamani wa Newcastle United Alan Shearer akikemea vikali rafu hiyo.
Tunafika tamati ya Mshike Mshike Viwanjani. Tukutane tena kesho, hasa katika mfululizo wa michuano ya Azam Sports Federation ambayo kesho inaendelea, na si tu kesho na kesho kutwa, ikiwa ni siku mbili za ubize kwa ajili ya michuano hiyo. Alamsiki.